Sasa mbona haji? Kazi mimi basi.
Afande Prince, nini shida? Mbona upo katika hali hiyo?
Mimi kiongozi, kazi zingine mimi sitaki bwana. Kazi za kuhatarisha maisha mimi sitaki, sitaki. Sitaki, narudi kwetu.
Unamaanisha nini? Na Afande Mwina yuko wapi? Ina maana hamjaonana bado?
Afande Mwina ndo huyu. Ndo huyu Afande Mwina.
Prince, una masiana mimi siku hizi? Yaani inawezekanaje Afande Mwina akageuka kuwa kuku?
Ni kuku huyu, ni kuku Narabuku ndo kafanya hivi Narabuku. Narabuku kamgeuza Afande Mwina kuku. Mimi hata niondoke, niondoke, mimi sitaki kugeuzwa kuku na mimi.
Hebu naomba unieleze vizuri. Ilikuwaje? Na hilo tukio ulilishuhudia wewe?
Ndiyo, mimi nimeshuhudia. Na alipokuwa mbuzi kaniambia nikamnywe supu, sasa mimi nikamnywe supu binadamu mwenzangu, mimi nakuaje? Mimi sitaki tena hizi kazi bwana. Mimi sitaki.
Hebu tulia kwanza Prince, sawa? Afande Prince. Hadi kojo.
Unaona hili jambo rahisi hili. Mimi nimekojoa. Uogoke tu hadi mavi. Mimi nakwambia ukweli, kama vipi mshike wewe. Mshike. Sasa unamkataa nini sasa?
Hebu subiri kwanza nimpigie mtendaji. Sawa?
Mpigie.
Ushirikina umetawala, haiwezi masihara, ukizingua mahala, mbona utafunga biashara.
Mtendaji, samani, uko ofisini kwako? Sawa, samani, nakuomba unisubiri usije ukatoka tafadhali. Sasa hivi nakuja hapa. Sawa.
Sasa hivi, wewe sasa hivi.
Sawa, sawa, sawa mtendaji, nakuja. Twende.
Tuelekea wapi?
Twende bwana wewe.
Genge, genge, genge letu. Kusutana na umbe, ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale, uonda nyegenge. Kusutana na umbe, hili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale yale.
Vipi mke wangu, mbona kiguu na njia, kiguru na njia, hujabaki nyumbani? Unaenda wapi?
Mume wangu, nakufuata wewe tuondoke nyumbani, sijisikii vizuri leo.
Unanifuata mimi? Toka asubuhi unanifuata mimi tu, unanifuata mimi tu yani. Yaani choni longa.
Kwanza nachaa kabla yote. Yaani nachaa tumboni hamna kitu. Sijapika.
Toba, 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 toba. Pole mke wangu, pole sweet heart, pole Haseki Sultana. Wewe ni Haseki Sultana, umevuka level za masultana. Mke wangu pole. Hata mimi unguni nilikuwa nakuja nyumbani kujua utaratibu wewe unakula nini, kwa sababu leo hatupiki na unaumwa. Don't worry. Shuka la Kimasai mke wangu, kanunue kuku kidali na chips mke wangu ule. Senti inayobaki family life, utajua utafanya nini. NarabukuBey hapa. Natoa sapampa. Mwanamke hataki maua. Maua pelekewe nyuki huko.
Sawa mume wangu.
We mke wangu, mbona kichwani tena hujaweka mtandio wakati asubuhi nilikwambia hutakiwi kuonyesha nywele yako moja, maana nywele yako moja ikionekana malaika ko wanalaani. Kwa nini hujanisikiliza mmeo?
Mungu nimegafika. Mwenye binadamu mambo mengi. Mungu tatubu.
Na ukitoka hapo katubu kweli kabla ya kula hizo chips. Chips kidali, tunaelewana mke wangu?
Nimekuelewa. Mbona kama uko sawa? Yaani kama umevurugwa hivi, sijakuelewa.
Siko sawa kweli, nimevurugwa na wage wage. Kuna mshenzi mmoja kaja zangu pale magengeni kaleta zesheni, ananijambisha, ananifanya mavi mpaka amegonga chupi, amerudi mwendawazimu huyo. Sasa nimemletea zesheni, nimemkinda, nimemponda, habari zangu utazipata ambacho nimemfanyia. Pole mke wangu, maana hata huyo kisonoko nimeenda kumsakanya, nimemtafuta sijamuona, kwake nimetimba sijamuona, nimemsakua arudishe sauti sijamuona. Sasa kazi anayo popote pale, lazima arudishe sauti ya mke wangu. Relax.
Tena bwana mfuate wewe mume wangu. Maana kimfuata mimi hilo balaa. Na sina sauti itakauka.
Toba, toba, toba. Mke wangu hilo niachie mimi. Mimi ule kisonoko ni mtoto mdogo na kwangu bado asumbui, sauti atarudisha tu, maana anaita michezo. Mimi mwenyewe mtu wa michezo, michezo naipenda. Sawa la Azizi, nyonga mkaliaini, unaweza ukaenda.
Sawa.
Ah, mke wangu nenda nikuone. Toto. Jamani toto. Toto la kidigo jamani. Najifaidia mwenzenu. Bei na faidi. Mtu akileta zesheni na mimi namletea zesheni na Narabuku hataki zesheni. Na siku hizo wananiita bei. Na wewe niite NarabukuBey. Kev Jackson umesikia?
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafanya genge letu, kila siku tu yale yale genge letu, uunda nyegenge.
Mtu mbona aje?
Mmenipigia simu, nimeitika wito kama afisa mtendaji wa hili eneo. Kuna shida gani?
Asante mtendaji kwa kuja. Nimekupigia simu haraka haraka ufike hapa, kuna tatizo.
Nini tena?
Unakumbuka yule kijana wangu nilikwambia atakuja kumreplace Chengo?
Alikuwa ni askari mwenzako. Naam, namkumbuka.
Ndio huyo.
Toba. Sikilizeni jamani, naomba tu serious kidogo eh. Yaani muda wa kazi ni muda wa kazi, muda wa masihara ni muda wa masihara. Twende hivi. Shida ni nini?
Mtendaji, kwa jinsi unavyoona mimi, nimekuja hapa kufanya masiara. Yaani nimetoka ofisini, nimeacha ofisi, niko nazurura mtaani. Unaniambia kwamba siko serious? Wewe ndio uko kwa serious. Nimekuambia hivi, kijana wangu amegeuzwa kuwa kuku. Wewe usichoelewa hapo kitu gani?
Baba, ilikuwaje?
Sasa hapo sielewa nini wewe? Usielewa nini? Wewe ushaambia kabisa polisi kageuka kwa kuku au? Wewe usielewa nini hapo? Wewe usinichanganye ujue. Ya. Nalombadisha kwa kuku na Narabuku.
Narabuku. Ah, shughuli kwa pepo pande. Hiyo shughuli pepo. Narabuku. Huku tunamuita Kuba babake. Yaani hiyo Kuba babake ndio ina siri zote za yule baba. Ah.
Ndio achane na wewe mtendaji. Unafanyaje kuhusiana na hili? Kwa sababu ili jambo hata nikipeleka ofisini hakuna mtu yoyote ambaye ataamini. Kama unavyoona serikali haiamini uchawi. Mimi binafsi sikuwa naamini uchawi, lakini nimefika katika huu mtaa ninayoyaona ni mimi. Unafanyaje?
Sikiliza, ni kweli serikali huwa haiamini uchawi, lakini sisi wana serikali tunaamini uchawi kwa sababu hata hizi nafasi zetu huwa tunapita hivi tunazipata. Kwa hiyo kuna mtu hapa kijijini kwetu ni muhimu sana ile eneo. Nitawapeleka, atafanya kazi yetu kwa umakini sana, atafanya kazi kwa umahiri mno, na naamini hatutuangusha. Lakini hii hatari, hii hatari. Sasa huyu ameupataje huu askari? Mbona kama anyway,
Binafsi mimi mwenyewe nishangaza. Utendaji wake wa kazi ni mbovu sana. Na kijana wangu mahiri ambaye nimemleta katika hii kazi, siku ya kwanza kageuzwa kuku.
Nafue koma wewe. Tena koma ukomae. Mimi askari wangu nimemfanyia kazi ujue, usichukulie poa ujue. Mimi nakwambia tuheshimiane, tutavurugana sasa hivi ujue.
Tufanye nimekuelewa afande, fanya nimekuelewa. Nitawapigia simu kwa ajili ya hilo swala eh.
Sawa. Mtendaji, mkomo ujitahidi iwe mapema, sababu hii bado nilikuwa nayo sio nzuri kabisa.
Sawa.
Fande. Anyway, bye.
Tunaenda wapi?
Huyo ndo Narabuku kuba babake. Ile kuba babake ina siri nyingi jamani.
Aiye. Hakuna mapenzi dhati ndani ya genge. Hauna pesa mbona utaonekana msee. Ushiriki na umetawala, haiwezi masihara. Ukizingua mahala, mbona utafunga biashara.
Hii nafikiri sasa imeshakuwa hatari. Na kwa jinsi inavyoonekana Narabuku atakuwa ameshapata taarifa zenu. Kwa hiyo umakini unahitajika sana. Tofauti na hivyo wote mnaweza mkaishi.
Unachokisema ni kweli kabisa mwenyekiti. Kwa sasa tunahitajika kuwa makini sana. Sababu yani kama ameweza kumgeuza mtu kuwa kuku, kwamba ni hatari sana.
Binafsi mimi hapa naona njia ni moja. Nitajaribu kukaa na Mr. Narabuku ili nijaribu kuzungumza naye, lakini ni mtu hatari sana. Kwa hiyo nitakaa naye nizungumze naye, kama ataelewa basi tutaangalia namna gani jinsi anaweza akafanya ili kusudi muweze kuwa salama zaidi.
Sasa ukimtoa Narabuku, kuna mtu mwingine labda anaweza kusaidia katika hili?
Na mimi nafikiri acha kwanza nijaribu kuongea na Narabuku. Japokuwa kuna mtu ambaye anaweza kalifanya hiyo kazi, ila sina ukaribu naye kabisa.
Huyo mtu ni nani mwenyekiti?
Yupo, anaitwa Mwenye Mkuu. Yeye pia ana utaalamu wa mambo ya asili zaidi. Kwa hiyo acha nijaribu kwanza kukaa na Narabuku nizungumze naye. Kama itashindikana basi tutamuona Mwenye Mkuu.
Sawa, nimekuelewa mwenyekiti. Lakini nilikuwa nakuomba jitahidi Narabuku akuelewe, kwa sababu hii hali ya kijana wangu sio nzuri kabisa. Sitamani endelee kukaa vile kwa muda mrefu.
Sawa, wewe hilo jambo niachie mimi nifanye, lakini pia niwasisitize, hem, jaribuni kwanza kutulia kwenye hali, tuone tunamaliza vipi kwanza.
Sawa mwenyekiti.
Basi sawa, wewe unaweza ukaenda kuendelea majukumu yako.
Kusutana na umbe genge letu, hili genge ni bolo genge letu, ushiriki na kurogana genge letu, wala they don't care genge letu, Mola hukumu hali genge letu, machafu yao wanayafa.
Narabuku, kuna taarifa zako nimezipata ambazo sio nzuri. Nimesikia kuna kijana umembadilisha kuwa kuku. Mbona unazitumia nguvu zako vibaya wakati wazazi wako nguvu zao walikuwa hawazitumii katika mifumo kama unaitumia wewe? Tena mbaya zaidi, maanake unazitumia hadharani. Shida nini?
Shida ipo. Yaani huyo mwendo wazimu kaja winja winja, ananijamisha, anajiita afande. Sasa afande sijamlegezea kamba, nimemtia adabu, nimemdisiplinisha, nimemgeuza kuku, nimempa takadini akanywe supu.
Sawa. Sasa mimi nilikuwa naombi, hebu naomba uwasamehe, alafu mrudishe yule kijana wa watu, kwa sababu inakuharibia tu jina hapa.
Yaani hiki ambacho nakwambia kanizalilisha, kanipresha, kanisukuma sukuma mpaka mavi yamegonga chupi akarudi, ananitambia unaona sio jambo la msingi, si ndio? Nisikilize wewe, hapa simrudishi, mwache huyo kenge, watu wakamnywe supu.
Sawa, kama maamuzi yako umeona hiyo ndio njia sahihi, sawa, ila kumbuka muosha uosho.
Na nasemaje? Simrudishi. Family life.
Nikutakie siku njema.
Na kwako pia chairman. Chairman, kama vile sijakuelewa, yani zinadondoka zinakuja, sijakuelewa vile. Yani kuniambia kwamba mwosha woshwa ina maana sometimes hujui mwoshwa wosha kumaanisha nini? Kuba babake chizi wewe. Siku hizo wananiita bei na wewe niite NarabukuBey. Simgeuzi huyo kubadilika kurudi kuwa kutoka kwenye kuku. Kazi anayo, acha amnywe supu. Mimi wewe.
Na ujio wangu hapa kuna tatizo kidogo ambalo limejitokeza. Tulipata ugeni kwa niaba ya kuja kufanya upelelezi juu ya kile ambacho kilichotokea cha Narabuku kuweza kumkamata mwenzake kichawi na kumhifadhi sehemu ambapo hapajulikani. Sasa wale polisi walivyofika, Narabuku alipata hizo taarifa, na mmoja miongoni mwa wale mapolisi amembadilisha kuku. Sasa nikaona hili jambo sio dogo, na mtu mwenye uwezo wa kukabiliana nalo na kuweza kutusaidia ni wewe. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa namna moja au nyingine uweze kutusaidia ili kusudi yule polisi aweze kutoka katika ile maumbile ya kuku na rudi kwa katika hali yake ya kawaida.
Siwezi. Na siwezi kwa sababu wewe ni kiongozi. Mwanzoni wakati unaletewa malalamiko juu ya NarabukuBey, wewe kama kiongozi ulichukua majukumu gani? Huna jibu la kunijibu. Na huna jibu la kunijibu ni kwa sababu wakati upo katika mamlaka yako unaletewa malalamiko huku asikiliza wananchi wako. Sasa na mimi hupo katika mamlaka yangu, siwezi kuifanya hiyo kazi. Kwa hiyo naomba uondoke.
Kwa hiyo umeshindwa kutusaidia?
Sio kama siwezi kukusaidia, ila sitaki kukusaidia. Naomba uondoke. Naomba uondoke.
Sawa.
Genge, genge letu. Kusutana na umbe ili genge ni bolo, ushiriki na kurogana, wala they don't care. Mola hukumu hali, machafu yao wanayafanya, ila siku tu yale.